Waandishi wanne wa riwaya na mashairi kutoka Tanzania ndio waliibuka kidedea kwenye mashindano ya tuzo ya Kiswahili ya Safal-Cornell ya Fasihi ya Afrika.
Naam, washindi hao walikuwa miongoni mwa waandishi wanane ambao waliorodheshwa kwa tuzo hizi kati ya takriban miswada 200 ya riwaya na mashairi iliyowasilishwa kwenye mashindano haya.
Ni mmiliki wa shule alifika.
Wasomi, walimu na wakereketwa wa Kiswahili walijumuika hapa Nairobi kwa dhifa ya jioni kusherehekea ushindi wa waandishi bora kwenye mashindano ya mwaka wa 2023 ya tuzo ya Kiswahili ya Safal-Cornell ya Fasihi ya Afrika. Mashindano haya ya kila mwaka yakiwavutia waandishi 196 waliotuma maombi, wakiwacha kidedea waandishi wanane kwenye orodha fupi kuwania tuzo kuu.
Hawa watunzi wanane tayari ni washindi. Sidhani kama pamoja na kwamba labda ataishia kutangazwa mmoja au wawili, wote ni washindi kwa sababu zile kazi tulipozisoma na kuzipitia kwa uangalifu zilituvutia, kila kazi ilituvutia kwa namna yake. Nikitaja chache tu.
Fikra iliyoko katika tuzo hii na msimamo wake, kwa hakika, kwa vile tunataka kutumia lugha zetu wenyewe za Afrika, msimamo wetu umekuwa siku zote ni kwamba jambo hili tulifanye sisi wenyewe wa Afrika, tusitegemee nchi za nje. Hili ni jambo letu wenyewe, twakuza utamaduni wetu, twakuza bara letu. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunataka tulifanye sisi wenyewe.
Kwenye tuzo hizi, mswada wa Dunia Duara ulioandikwa na Filipo Oyaro kutoka Tanzania ulishinda katika kitengo cha riwaya, huku mswada Changa la Macho ulioandikwa na Fatuma Salim kutoka kisiwani Zanzibari, Tanzania ukishinda kwenye kitengo cha ushairi. Kila mmoja wao akipokea dola 5,000 za Kimarekani. Mshindi wa pili katika kitengo cha riwaya alikuwa ni Ahmad Simba kutoka Tanzania aliyeandika Safari ya Maisha, huku mshindi wa pili katika kitengo cha ushairi akiwa Leonard Mtesigwa, naye pia kutoka Tanzania kwa diwani yake itwayo Ndani ya Subira Kichwa Ng'omba. Kila mmoja alitunukiwa dola za Marekani 2,500. Wito zaidi pia ukitolewa kwa waandishi wachanga na haswa zaidi kutoka nchini Kenya kujikakamua zaidi kushiriki tuzo hii ya kila mwaka.
Katika muktadha wa jamii ya leo, uandishi unaweza kuwa ajira. Kwa hiyo ikiwa tutawezesha hao waandishi, na sio waandishi tu, labda hata waigizaji, itawasaidia pakubwa sana. Kwa hiyo ni swala ambalo nahisi kwamba labda ni swala la kuwaziwa. Nafikiri kwa sasa
Tuzo hii ya kila mwaka inafadhiliwa na kampuni ya Safal Group kwa ushirikiano na kituo cha taaluma za Afrika cha chuo kikuu cha Cornell nchini Marekani.
Safal-Cornell wanachangia mambo kadhaa muhimu kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwa utu kwa ujumla. Kwanza ni kuchangia kuifanya jamii yetu iimarike na iwe bora na thabiti.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen.